Mtazamaji wa runinga ya Boss TV, karibu katika yale masimulizi ya haki yangu. Papa hapa ni mimi mwanahabari chipukizi David Pastawad. Tukiwa bado hii ni sehemu ya pili, tunaliangazia swala ya haki yangu kuhusu Bwana James. Alikuwa anataka haki yake iweze kusikizwa baada ya kunyanyaswa. Mpenzi mtazamaji, kuwa nami na hata ufuatilie masimulizi haya kutoka mwanzo hadi tamati.
Naam, katika sehemu hii ya pili, Mzee James anatupeleka hadi katika sehemu moja iliyokuwa mahali pa wapita njia kupitia. Sehemu hiyo wapita njia hupitia, maana juu ya sehemu hiyo ni barabara ya Waiyaki ambayo huwa na shughuli nyingi ya usafiri wa magari. Wacha tumsikie kile alichokuwa nacho cha kutueleza kuihusu sehemu hiyo ya kupitia.
Naam. Sasa kwa ufupi, hii ndio underpass hii. Ndio underpass ambapo huyu kuraba ambaye amekuraba kwa kiwanja yangu, hizi kuni alitoa pale akaleta akafunga nayo nini? Underpass ya kupitia watu kwenda the other side. Lakini imebidi sasa watu huwa wanavuka juu ya barabara na kupigwa dafrao. Haipiti mwezi bila mtu kugongwa kwa hii barabara hapa.
Naam.
So mimi nalilia serikali, maana nimeshapiga ripoti mara nyingi hata kwa polisi, polisi wenyewe sio watu wa kuonea.
Bwana James anasema kwamba baada ya ardhi hiyo ya kupitia kuchukuliwa na mnyakuaji mmoja mwaka wa 2015, kutoka mwaka huo hadi sasa sehemu hiyo si ya kupitia tena, imegeuzwa kama eneo la mtu mmoja ambaye ni mnyakuaji huyo anayemiliki. Barabara hiyo ndiyo ya Waiyaki, ila sasa wapita njia itawalazimu wavukie papo barabarani na wakati mwingine ajali hutokea. Naam, karibu katika simulizi hili la sehemu ya pili ya Haki Yangu. James Kisole ni mkaazi wa eneo la Kabete Mountain View anayewashtumu watu kumwibia ardhi yake. Dokumenti anazozishika zinaonyesha kwa kweli ardhi hiyo ni yake. Tazama mahojiano mahususi niliyoyafanya naye.
Hao watu wa barabara vile inapita, value imefanywa, watu tulipwe. Wamebomoa hata nini zangu, niko na kiosk, kila kitu wamenifungia hata gari yangu. Na hawa watu walinishika, nimeshaongea nao mara nyingi, wakuja kunifungulia nitoe gari, hakuna kitu chochote wanafanya. Sasa mwishowe wamekuja wakanishika, nikaona hiyo ni njama, so that nisifuatilie, niulize kwa nini watu wengine wamelipa na mimi silipwi. Hata kuna barua nimeandika kwa chama ya kuuliza sababu. So hiyo ni njama moja kufanya nini ya kunisaidia nisifuatilie hii hiyo. Maana mimi mfanya biashara hapa, hata hii mawe unaona yote hapa, hii mawe ni yangu. Mimi huwa mwenyewe na hii mawe hata naweza kununua mchanga nilete watu wa nini wakuje, wale watu wanaleta pala silaha wa mjengo na waambia wananimwagia hapa na wapatia kama ngiri mbili tatu.
Imekaa vibaya.
Mimi mwenyewe huwa narudi kutwanga twanga. Nauza kama wheelbarrow kama pieces kama 100 300, hii mawe yote unaona hivi. Hata kuna wakati tena, wakati kuja karibiwa hii mawe na watu, huyu mtu unaona amewekelea mawe juu, unataka kuninyang'anya hii space. Unaona amewekelea madirisha juu. Akanichapa na akanidhuru, akanikata mkono. Hii alama unaona hii. Unaona hii alama, wakati nilikatwa nilienda kwa polisi, sasa polisi wakakuja mpaka hapa na wakasema niende hospitali. Wakati niende hospitali nikapata P3. P3 wakaniambia nipeleke kwa polisi doctor. Polisi doctor nikamalizana. Nikarudisha hapa, wakaniambia niandike statement, nikaandika. Wakaniambia nataka statement ya my witness, wakaandika. Lakini kitu ya kushangaza baadaye mimi ndio nilikuja kushikwa nikapelekwa wapi? Kotini. Mimi nimewafanya nini? Nimeumiza yule mwizi alikuwa ameniibia na kunikata. Walikuwa wamenivamia watu sita hapa. Sasa hao watu sita tena ndio walienda kutoa ushahidi mimi nimeumiza yule. So hii ni njama ambayo nimepangiwa hapa kunyanyaswa bure, manake kuna watu wameninyang'anya hapa nini yote hii gari nimenyang'anywa. Hizo kioski unaona pale ni zangu, ile ni zangu, pale ni zangu, kuna kioski pale, niko na kioski hapa pale, lakini nimenyang'anywa kila kitu, sina hata pesa.
Sawa sawa. Haya, tueleze mengi kuhusu barabara hii ambayo ulikuwa unasema kwamba ni mahali ambapo labda mauaji hutendeka sana.
Sasa katika hii barabara imeua watu wengi sana. Hakuna wiki inaweza kuisha bila mtu kukufa hapa. Wengi, hata mimi mara nyingi nimekuwa nikibeba wale wanagongwa nikipeleka wapi hospitali. Na kama tuseme Januari na Februari hapa hapa kuna mjamaa mmoja hapa mlei hapa hapa amegongwa akapasua ngozi So moja yao ya hii watu ambao wananinyang'anya hapa alichukua kuni ambao nilikuwa nimeletewa tena wa Chinese ziko pale za msitu. Ametoa pale, amefunika nini barabara ya watu kupitia chini underneath. Sasa ndio maana inasababisha watu sasa hawezi kupita hapo chini, wapite hapo juu, maanake amefunga nini barabara. Na hiyo ripoti nimesha ripoti hata kwa polisi, lakini hakuna kitu inachukuliwa. Unaona sasa? So mimi ndio mimi naomba serikali yetu ihakikishe nini, ihakikishe maisha ya watu ambao wanaishi hapa kwa ajili ya mtu mmoja peke yake kufunga njia ya watu kupitia, na wachwa na OCS wa Kabete ndio ambaye anafanya hiyo maneno, hataki kushika huyo mjamaa, sijui wanaelewana namna gani. Badala yake mimi OCS ananifuata. Hata kuna wakati mwingine aliniletea hapa askari private na wakiwa na private kazi wakitaka kunishika, na nimemripoti wapi? Nimemripoti kwa DCI. Sasa ndio maana hapo kuna chuki na mimi nataka kunishika hivi ili sasa nisifuatilie nini chochote.
Naam, labda basi tukimalizia, labda utueleze labda pendekezo lako ni lipi kwa serikali iweze kusikia kilio chako.
Sasa pendekezo langu ni nataka serikali inisaidie, maanake nimenyanyaswa sana.
Naam.
Nimenyanyaswa sana. Kwa muda mrefu tuseme tu kutoka 99.
Naam.
Ndio nilikuwa hata kidogo wakati nilikuwa nakaa Kibera.
Sogea, sogea kiasi.
Wakati nilikuwa nakaa Kibera.
Naam.
Tena huko nilikuwa hapa nyumba zangu zikabomolewa zote, na nafikiri ni vile machifu wakienda mahali fulani wananipata hapo, wanasema huyu jamaa kwa hivi, huyu jamaa kwa hivi. Manake nafikiri sijui hata mimi ufikiria ni siasa ama namna gani? Maanake kuna mwanasiasa mmoja mimi wana support na wananiona kwa wote kwa sasa mimi kushangaa kwangu. Mimi ushangaa. Maanake mimi huwa na support kiongozi mmoja ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga tangu mwanzo mimi sijawahi kusupport mtu mwingine, yeye huwa na support. Sasa mimi ushangaa ni kwa sababu ile support yeye ama ni nini? Maanake kila mara unaweza kukuta kama mimi niko kwa gazeti, niko nao kwa mkutano nini nini. Sasa mimi huona ni hiyo maana kuna wakati mmoja nilikuwa nimetumia hata Mungiki wa kuja kunimaliza pangu na pikipiki. Hata niko na OB namba ile ambayo nilipoti. So nikiangalia sana naona kitu kama siasa, alafu imeungana na nini na graphic. Hiyo vitu ngapi? Viwili ndio vinanimaliza. So mimi naomba serikali inisaidie, maanake mahali nimefika saa hii hakuna mahali ingine nilikuwa naweza kushika.
Bwana Kisole alimtaka Raila Odinga kuweza kusikia kilio chake.
Kioski zangu zote, hoteli nini zote ile nilikuwa nazo za watoto zangu za vitu zangu zote zimenyang'anywa.
Naam, tazama kile alichokuwa nacho kumwambia Raila Odinga.
Naam, labda tukimalizia pia unawezaje mwambia Raila Odinga labda ambaye anakutazama?
Sasa mimi nasema Raila Odinga kama anatazama, lakini najua ananijua. Ananijua kwa kuona mimi hata kwa magazeti, lakini kwa kumuona mwenyewe kumfikia sijamfikia. Hata yeye mwenyewe anisaidie, manake mimi vile nakaa hapa saa hii nashikwa kila wakati. Mwezi mmoja hawezi kuisha bila mimi kushikwa. Nimelipa bond, nimekopa madeni, nikilipa bondi kwa nini kwa kotini, nimechoka.
Sawa sawa. Naam.
Na nina mengi sasa ile nataka kuonyesha, maana hata kuna wakati mmoja 205 kuna wakati mshahidi walikuja wakashika gari yangu nikiwa huko nikifanya kazi huko Lavington. Wakasema hii gari inabeba wezi. Nikasema wezi gani? Na wakabeba gari na nguvu. Wakaipeleka mpaka station, wakasema kuja huko. Kwenda huko wanasema hii gari ni ya wizi. Bahati nzuri nilichukua mawe nikaenda naye, nikawaambia waachilie gari. Wakasema wanafanya uchunguzi. Lakini maajabu hao walienda wakabadilisha gari yangu, wakasema ni blue. Wakasema hii gari ni blue na ni white. Ndio maana wakasema. Na sasa wakati nilirudi huko mimi mwenyewe nikakuta bado ni white. Hiyo makaratasi niko nazo na waliandikia hata mabarua huko wasema kwa nini wananinyanyasa, lakini hakuna mtu anachukuliwa hatua. Mimi nimepiga ripoti kwa mapolisi, niko na more than 50 OB numbers, lakini nothing is done.
Naam.
Haya.
Sawa. Asante. Naam, walipokupeleka polisi nini ilitendeka?
Sasa walinipeleka polisi, waliweka tu kwa sel.
Naam.
Basi nikijaribu kusema nipate bond, basi kama mimi nimefanya makosa, mimi nawaambia mimi natandaza nini garaji yangu. Na nimepata jiwe ambayo limegongwa na gari ikakosa. Sasa siwezi kwenda kutandaza mpaka nisogeze hilo jiwe. Sasa mimi sio kubomoa na bomoa, maana yake ukiangalia jiwe lenyewe hili sio la binadamu kubomoa. Hawakunielewa. Basi wakanipeleka mpaka kwa polisi. Polisi wakanitupa huko na wakaniweka mpaka kwa sel.
Sasa tuelewe.
Sasa mimi kushangaa kwangu, mimi ushangaa, maana mimi huwa na support kiongozi mmoja ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga tangu mwanzo mimi sijawahi kusupport mtu mwingine, yeye huwa na support. Sasa mimi ushangaa ni kwa sababu ile support yeye ama ni nini? Maana kila mara unaweza kukuta kama mimi niko kwa gazeti, niko nao kwa mkutano nini nini. Sasa mimi huona ni hiyo maana kuna wakati mmoja nilikuwa nimetumia hata Mungiki wa kuja kunimaliza pangu na pikipiki. Hata niko na OB namba ile ambayo nilipoti. So nikiangalia sana naona kitu kama siasa, alafu imeungana na nini na graphic. Hiyo vitu ngapi? Viwili ndio vinanimaliza. So mimi naomba serikali inisaidie.
Labda tukimalizia pia unawezaje mwambia Raila Odinga labda ambaye anakutazama?
Sasa mimi nasema Raila Odinga kama anatazama, lakini najua ananijua. Ananijua kwa kuona mimi hata kwa magazeti, lakini kwa kumuona mwenyewe kumfikia sijamfikia. Hata yeye mwenyewe anisaidie, manake mimi vile nakaa hapa saa hii nashikwa kila wakati. Mwezi mmoja hawezi kuisha bila mimi kushikwa. Nimelipa bond, nimekopa madeni, nikilipa bondi kwa kotini, nimechoka.
Sawa sawa.
Na nina mengi sasa ile nataka kuonyesha, maana hata kuna wakati mmoja 205 kuna wakati mshahidi walikuja wakashika gari yangu nikiwa huko nikifanya kazi huko Lavington. Wakasema hii gari inabeba wezi. Nikasema wezi gani? Na wakabeba gari na nguvu. Wakaipeleka mpaka station, wakasema kuja huko. Kwenda huko wanasema hii gari ni ya wizi. Bahati nzuri nilichukua mawe nikaenda naye, nikawaambia wachukue gari. Wakasema wanafanya uchunguzi. Lakini maajabu hao walienda wakabadilisha gari yangu, wakasema ni blue. Wakasema hii gari ni blue na ni white. Ndio maana wakasema. Na sasa wakati nilirudi huko mimi mwenyewe nikakuta bado ni white. Hiyo makaratasi niko nazo na waliandikia hata mabarua huko, wasema kwa nini wananinyanyasa, lakini hakuna mtu anachukuliwa hatua. Mimi nimepiga ripoti kwa mapolisi, niko na more than 50 OB numbers, lakini nothing is done.
Naam.
Haya.
Sawa. Asante. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia Bwana James kile alichokuwa anakisema, na tumeweza kufika katika eneo hili ambalo pia kama mpiga picha wangu anaweza kuelekeza, Bwana James alikuwa anasema kwamba hapa ndipo mahali watu walikuwa wanapaswa kuweza kupitia, ndio posa ajali nyingi siweze kutendeka katika barabara hii ya Waiyaki. Tunatarajia kwamba endapo serikali itaweza kusikia kilio cha Bwana James ataweza kufurahi sana, ndio posa aweze kupata haki. Na mpenzi mtazamaji, tumeweza kufikia kikomo katika sehemu yetu ya pili katika kipindi hiki spesheli cha Haki Yangu. Endelea kutazama runinga ya Boss. Nikiripotia runinga ya Boss TV kutoka kaunti hii ya Nairobi katika eneo hili la Kabete, ni mimi mwanahabari chipukizi David Pastor One.